Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakuja na somo la ndizi. Somo la ndizi katika wengi wanaita ndizi, lakini Manyema wanaita ndizi ni ndizi kubwa, na hii somo ni vitika. Sasa nchi mbalimbali wanaita vitika ndizi, ndizi ni ndizi. Sasa hivi mimi nakuja leo nikuletee darsa kutokana na ndizi ambayo sisi tunaita kwetu, hiyo unayoona picha yake, vitika vya desturi. Ndizi ina aina nyingi tu, kama aina tatu za kipekee. Tena ndizi zenyewe ndizi sukari. Mimi naleta kwanza nini cha kufanya kutokana na ndizi. Ndizi ina uwezo mkubwa wa kuongeza na kuimarisha nishati ya mwili, na unaweza kupata nishati ya kufanya kazi ya muda wa dakika hata 90 ya 90 minute kwa kula ndizi mbili tu. Yaani kila ndizi mbili haukosi nguvu kumwili. Bila shaka ndizi ni tunda muhimu sana sana kwa wanamichezo, hasa michezo hiyo ya kandanda inamletea pumzi nyingi, kuchoka kudogo, michezo ya kukimbia mbio, michezo ya kila aina kama kuruka kamba na mengine. Na ni tunda lenye uwezo pia wa kuponya na kuzuia matatizo mengi ya kiafya. Moja nakuja mfadhaiko wa damu au mfadhaiko wa damu, yaani mzunguko wa akili. Tunakuja kwa pale kunako mzunguko wa akili. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa kunako chama cha afya ya akili ya taifa cha China kule Uingereza, kwa watu wanaosumbuliwa na tatizo la mafadhaiko ya akili, watu wengi waliondokewa na tatizo lile kuhusiana vizuri, mawasiliano vizuri na kuwa na hali nzuri kutokana na kula ndizi mara kwa mara. Kumbe kwa hiyo inaonyesha kama ndizi inarudisha mtu tena akili. Alikuwa anachanganikiwa, ndizi inakuletea akili nzuri. Hiyo ni jambo likubwa sana ambaye watu wanapaswa kuleta ndizi na virutubisho kiasi kikubwa sana cha juu. Ama ndizi inatuliza kuwa kwa mtulizo wa ambacho ni aina fulani ya proteini inayotumika mwilini kumfanya mtu kuwa mtulivu na mwenye furaha. Yaani ndizi itakufanya uwe mtulivu na mwenye furaha. Nikishuka hapa chini, matatizo wakati wa hedhi. Wamama mtatufata pale chini. Mbili. Kwa wale kama wewe ni mwenye miongoni mwa wale wakina mama wanaopatwa na matatizo mbalimbali kwa kiafya wakati wa hedhi yao, unashauriwa kula ndizi mbivu na unaweza kuponywa kwa fatana na nini ndani ya vitamini B6 iliyomo kwenye ndizi. Hurekebisha kiwango cha sukari ambacho huweza kuathiri hali ya mtu. Yaani mwanamke akikuwa na hedhi ya kuuma, hedhi inatoka nyingi, hedhi inakuwa kama kwa kupata mara moja mara mbili kwa siku ama kwa mwezi. Wewe ndiye kwanza kutumia ndizi hata mbili kwa juma, mbili kwa juma, kabla hujafika kunako siku zako, utafanikishwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ama nikishuka hapa chini kwa kumalizia, upungufu wa damu. Ndizi ikiwa ni chanzo kizuri cha madini aina ya chuma, inaweza kuwa ni dawa ya kuzuia na kuponya upungufu wa damu, kwa sababu madini ya chuma huamsha uzalishaji wa chembechembe za damu mwilini. Kibaraka alipenda leo akuje na somo kama hili unaliona pale. Somo gani? Ndizi. Somo gani? Ndizi. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.